Haleluya. Ujumbe wetu utasema taarifa ya mwisho ya maisha ya Yesu duniani ni habari njema kweli kweli. Bwana apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Katika hili nitakuwa na mambo matatu ambayo tutayapitia kwa haraka. Jambo la kwanza, habari njema yenyewe. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ni habari njema yenyewe, ambayo tunaona taarifa ya mwisho ya maisha ya Yesu ambayo tumeita ni habari njema, na ni habari njema kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nitasoma, naomba kila mtu afungue Biblia yake katika kitabu cha Luka. Nitasoma, lakini ningependa tusome wote. Nitazisoma injili zote nne za Yesu. Alafu nimemsihi Mungu ikiwezekana nisiongeze maneno mimi, ili niache neno lizungumze na wewe. Alafu utaona sababu kwa nini tunataka kushiriki ile meza ya Bwana, kwa nini tunashangilia, kwa kuwa Yesu amefanyaje? Amefufuka. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Luka ama Injili ya Yesu ilivyoandikwa na Luka sura ya 24. Kila mtu aende pale kwenye hiyo sura, na ningependa tukasoma wote. Tukimaliza tutaenda kitabu kingine tutasoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 52. Ninachotaka mimi, nataka tupate habari hii, maneno haya, ujumbe huu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao waliingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi. Hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mkononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama, akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia. Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa mbili. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akamjibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu na makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushtusha walipokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hakuwaona, hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote ambayo yalimhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufafanulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyomtambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashituka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho, yani mzimu. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeshikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Haya yote ni kuadhihirisha kwamba ni yeye. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo wakafunuliwa akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Hili ndiyo neno la Bwana. Mpigieni Yesu makofi. Sijui kama unaelewa ukisoma hapa. Habari hizi zinatia matumaini, zinafurahisha sana. Luka ameziandika kwa ustadi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Sio madhumuni yangu kufafanua haya, lakini nataka usikie nini kilitokea. Bwana asifiwe sana. Tusipoyasoma maandiko haya yote, Ni rahisi sana kizazi tulichonacho wasielewe msingi wa imani yetu. Leo hapa ndipo penye kiini cha imani yetu. Tukiitwa tumeokoka, tukiitwa ni Wakristo, kama kuna mtu anatumaini la kwenda mbinguni, tumaini hilo lilianzia hapa. Yesu anahitimisha katika sura hii ya 24 ya kitabu cha Luka kwa ushindi kama Mungu aliyefufuka. Bwana asifiwe sana.